Sasa tuangalie equity market statistics. Tunaanza kwenye equity turnover. Tunaona kwamba wiki iliyopita ilikuwa ni bilioni 30.6, wiki hii ni bilioni 160.8. Ukiangalia kwa dola, hiyo ni ilikuwa ni bilioni 11 wiki iliyopita kwenda bilioni 62.3 wiki hii. Ukiangalia kwenye idadi, kwenye volume, hiyo ni hisa milioni 7.9 kwenda hisa milioni 63, ongezeko la asilimia 705. Tukienda kwenye turnover ya soko la hati fungani, unaona kwamba hii imepungua. Wiki iliyopita ilikuwa ni bilioni 152.5, ambapo tuliona oversubscription massive ya bondi ya miaka 20, lakini wiki hii imepungua, imekuwa turnover ya bilioni 113.5, ambao wiki hii kama sijakosea ilikuwa ni treasury bills hizi. Bado navyojua hata zenyewe zilikuwa oversubscribed, lakini sio kama bondi ya miaka 20. Hiyo inachoweza kutuambia ni kwamba ile bondi ya miaka 20 ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Kwa dola hapo ni milioni 59. Wiki hii imepungua mpaka milioni 44, punguzo la asilimia 25. Sasa ukiangalia thamani ya soko la hisa letu ukijumlisha kampuni za nje cross listed na za ndani, total market capitalization ni trilioni 35.7, na hiyo ni kwa wiki iliyopita, lakini kwa wiki hii imepungua, imekuwa trilioni 35.4. Kwa dola hii ni bilioni 13.8 na wiki hii imekuwa bilioni 13.7, ongezeko punguzo la asilimia 0.83. Kila siku huwa nawakumbusha kwamba tukifika hapa uone jinsi gani effect ya zile cross listed companies kutoka Kenya zinachangia kwenye soko letu, kwa sababu tukiingia hapa kwenye domestic market capitalization ambapo unakuwa umezitoa zile cross listed companies akina Kenya Airways, akina KCB, akina Jubilee, ndo hapa unaingia unaona trilioni 24 wiki iliyopita, na wiki hii ni trilioni 24.1, huku ni trilioni 24.3, huku ni trilioni 24.1. Kwa dola hii ni bilioni 9.4, hii ni bilioni 9.3. Kwa hiyo hapo tu kwenye view unaweza ukaona utofauti. Tuangalie kwenye dola kutoka bilioni 13 mpaka bilioni 9, huku hivyo hivyo bilioni 13.75 kwenda bilioni 9.3. Sasa tuangalie kwa idadi, tunaona kwamba the top movers ni CRDB ambayo volume, idadi ya hisa zilizouzwa kwa wiki hii imedwarf zingine zote ambao ni milioni 60.6, turnover ya bilioni 143.4 na imepanda market capitalization mpaka hii ni trilioni 7. Inayofuatia ni NMB ambayo yenyewe hisa zilizo trade ni 718.5 laki. Turnover yao ilikuwa ni bilioni 11.8 na market cap yao, yani thamani ya Ndani ya soko ya hii kampuni ni trilioni 8.3. Ukiaja kwenye TCCL, yani Simba Cement, ni 714.7 na turnover ni bilioni 2.1. Ukija kwenye thamani ya hiyo kampuni ndani ya soko ni milioni 609. Hii ni nadhani wiki ya tatu au ya nne ambayo Simba Cement, Tanga Cement imeingia tena kwenye top movers ya weekly report. Kwa hiyo watu tuwe makini na hii kampuni. TBL na yenyewe nadhani hii ni kama mara ya tatu au mara aidha mara ya tatu au mara ya pili kwa ndani ya the last 4 weeks imeingia pia kwenye weekly report yetu ya top movers. Yenyewe volume ya hisa iliyo trade ni 136.6, turnover ni bilioni 1.2 na market cap yao ni trilioni 2.8. Hawa TBL ni wakumbushe tu na wenyewe wapo kwenye ile exclusive club ya market cap over a trillion tunasema. Alafu wanakuja Nico ambao wao idadi ya hisa zilizo trade ni 68,194, turnover ni milioni 262.2 na thamani yao ndani ya soko la hisa ni milioni 234. Sasa tukiingia kwenye next page tunaanza kuonyesha zile indices. Na pia tu labda niwakumbushe watu sasa hivi tuna mutual funds nyingi, na kati ya vitu ambao labda watu wengine hawajui ni kwamba mutual fund zile, yani mifuko ya uwekezaji, zina kuwa zina benchmark jinsi ya kuweza kuzi measure ile mifuko, na kadhaa ya hiyo mifuko inajipima measurement, performance yake, utendaji wake against, dhidi ya hizi indices. Kwa hiyo mwenendo wa hizi indices pia inachangia kwenye kuona kama mfuko fulani wa uwekezaji unaenda vizuri au la. Kwa hiyo mfuko kama wetu wa Inuka Dozen Index na wenyewe unajipima dhidi ya hizi indices zingine hapa. Sasa tuangalie indices hizi. All Share Index DSEI wiki iliyopita ilikuwa 1116, wiki hii imeshuka kwenda 4082. Tanzania Share Index yenyewe imetoka 8997 kwenda 8918. Industrial and Allied imetoka 4943 kwenda 4905. Banking, Finance and Investment, yani index ya yale mabenki na financial institutions kama akina Nico, akina Afriprise, yenyewe imetoka 20,389 kwenda 20,189. Finally kwenye commercial service akina Swissport, akina Precision, akina Voda wenyewe wametoka 2323 kwenda 2315. Zote zimeona punguzo, na kwa jinsi tulivyokuwa tukiongea, equity turnover imepungua, market capitalization imepungua, hata indices ushangae kuona kwamba na zenyewe zimepungua. Sasa tukija kwenye gainers na losers, tunaona hapa gainer of note hapa ni DSE ambao wamepata ongezeko la asilimia 7.6 kufika 6,790, lakini unaona kwamba kulikuwa Kuna gainers wengine, lakini hatujawaweka hapa kwa sababu ni wengi wengi muda huu. Lakini pia kulikuwa kuna hawa losers kadhaa ambao tumekuwekea hapo tusije tukaku inundate with information, lakini ngoja niwataje tu hawa losers. Afriprise yeye hapa amepata punguzo la asilimia 1.54 kwa leo, ambayo ina translate kwa wiki amepata punguzo la 5.2. MCB yeye hapo amepata punguzo la asilimia 7.7 kufikia bei ya 840. MKCB yeye hapo amepata punguzo la asilimia 7.9 ambao ni bei imefika 3,970. Niwakumbushe tu kwamba kuna muda ndani ya mwaka huu hii hisa ilifika 5,000. Hii hisa
Nakumbuka hiyo, naikumbuka hiyo vizuri. Hapo kuna watu wanasikilizia maumivu.
Kwa hiyo hili ni jambo la kulinotice, kuliangalia vizuri. Precision naweza nikasema imepambana sana, sasa hivi imefika tena bei imelalia shilingi 400, lakini hiyo pia ni punguzo la asilimia 15.9. Mi naweza nikasema kwa hii hisa hata kwa hiyo shilingi 400 imepambana sana kufikia hiyo. Labda niwakumbushie tu IPO price ya Precision pia ilikuwa ni shilingi 400. Sasa Mucoba yenyewe pia imefunga kwa shilingi 515, ambayo hilo ni punguzo la asilimia 13.2. Lakini kwa leo yenyewe kama yenyewe, labda tu niwaambie Mucoba ime experience, ilikuwa ni kati ya top gainers kwa siku ya leo. Kwa hiyo kama ukiangalia daily market report utaona kwamba imepanda kwa asilimia 5.1, lakini kwa weekly wataalamu wetu wanatuonyesha kwamba imepata punguzo la asilimia 13.2. Sasa tukiangalia hapa kwenye investor participation, labda kwanza nianze kuwashtua tu kuambia kwamba kwa siku ya leo kwenye selling, ninavyokumbuka zaidi ya asilimia 90 ilikuwa ni foreigners ndo wamesell, na buyers obviously unaweza ukaelewa the other side, wao ndo walikuwa wakubwa kwenye buying. Sorry, yani inamaanisha kwenye buying ni local ndo wamenunua zaidi, alafu kwenye selling zaidi ya 90% kwa leo ilikuwa ni foreign. Sasa ukija kuangalia hapa kwenye investor participation, ukaja ukaangalia kwenye volumes zilizokuwa traded, unaona kwamba inawezekana ikawa heavily influenced na leo Friday, ambapo tumeona kwenye daily top traded share by volume ni CRDB ambayo ilikuwa ina volume ya milioni 58 kwa siku ya leo. Alafu ukiangalia weekly ni milioni, tulisema milioni 62, milioni 60. Yeah. Kwa hiyo ukija ukaangalia hapa investor participation unaona kwamba foreign ndo ameongoza kwa asilimia 97 kwenye kuuza, alafu local ni asilimia 2 tu. Alafu ukaona buying ni local 100%, foreign hawajanunua, basi haikushangazi. Unapiga 1 plus 1. Sasa tukiangalia next page tunaona hili jedwali letu la dividend, sidhani kama limeupdate kwa wiki hii. Unaona tu CRDB pale shilingi 90 ameshawalipa watu wake, alitoa matangazo. DSE yeye hapo ameshalipa tarehe 2 hiyo shilingi 146.
NMB ameshalipa hiyo shilingi 610, 4% dividend yield, ametoa special dividend mwaka huu. Kamzidi kampuni nyingine kwa 100 basis points yields roughly. MKCB ametoa 100% kama nakumbuka vizuri, at least kwa muda ule nilivyo calculate dividend yield ilikuwa ni pasenti 2. Swiss naye ametoa dividend ya shilingi 90, amelipa tayari. Kama bado hujalipwa, pambania gawio lako. TBL yeye hapo amelipa pia shilingi 529, na kulikuwa kuna AGM ya TBL nadhani wiki iliyopita. TCC yeye hapo amelipa shilingi 650 as final dividend, lakini interim dividend alilipa mwishoni wa mwaka jana ilikuwa shilingi 400. Ukijumlisha dividend yote inakuwa ni shilingi 1,050 ambayo inafika dividend yield ya 8%, ambayo ndo nadhani at least kwa mwaka huu TCC ndio inaongoza kwa dividend yield kubwa. Afriprise bado tunasubiri kama kutakuwa na chochote. Toll bado pia tunasubiri. TPCC hapa nani kidogo, lakini wao wametoa dividend ya shilingi 300.
Labda hapo pia Aji, ili tusije tukasahau baadaye, kuna namba umetaja hapo kuhusiana na hii comment. Kuna mdau anasema amelipwa 69 na sio 140 kama unavyosema, kama utaweza kuiaddress pia hiyo comment kwa unamalizia hapo hapo.
Ipi ya DSE?
Mhm.
Ya DSE?
Yes.
Ah, okay. Ya DSE nilivyosikia italipwa in tranches. Na kama ulifuatilia vizuri ile tangazo ilitoka moja kwanza, alafu wakasema pia wanalipa special dividend. Kwa hiyo asitetereke. Bado inakuja, lakini afuatilie, ni muhimu afuatilie. Sasa pia kwenye Voda tunasubiria tena, kuna AGM ya Voda around August walitangazaga kwenye earnings call waliofanyaga ambao haikuchukua zaidi ya nusu saa. Kwa hiyo tunasubiria kupata majibu zaidi kwenye AGM. Sasa upcoming government bond auction ni ya miaka 10 ambayo ni wiki ijayo. Ni wiki ijayo? No. Okay. The next government bond auction itakuwa ni ya miaka 10. Tutakuja ku update tuone kama itapanda zaidi au kama itakuwa massively oversubscribed kama hizi mbili tulizoziona za mwanzo wa financial year. Kwenye government securities yields tuwakumbushie tu, ngoja tutaje haswa hizi bonds. Ya miaka 2 ina yield ya asilimia 8.3, ya miaka 5 asilimia 9.5, ambao kwa muda kidogo ilikuwa imeizidi ya bondi ya miaka 10. Bondi ya miaka 10 iliangukia mpaka asilimia 9.3 kama mnakumbuka. Kuna reopening iliyofanyika ndio ikafika hii asilimia 10.38. 7 year ilikuwa ni 9.71. Hii inakuwaga ni auction ya bond haifanyikagi sana sana hii 7 year. Ukija kwenye ya miaka 15 tupo kwenye yield ya asilimia 10.38. Ya bond ya miaka 20 ndo hivi imeongezeka, ilikuwa coupon ya 12.25 na yield yake ni 11.33, na hii ya bond ya miaka 25 na yenyewe ni yield ya 11.8, coupon yake ni asilimia 13.25 na kama nakumbuka vizuri, na yenyewe pia yield ilipungua lakini Around 10 basis points, kitu kama hicho. Ilikuwa asilimia 11.9, imeenda 11.8. Sasa yote hayo yametokea kwa wiki hii. Huo ndo mwenendo wa soko letu la hisa. Sasa ni wakabidhi mic moderators wetu, asanteni sana.
Mr. Haji, it was a very nice presentation. Kwa mimi upande wangu naweza nika comment kwamba ninafurahi kuona participation ya kwenye hizi equities tunafanya kwamba buying ipo sana sana kwa locals, kwamba locals tunaweza tukamiliki uchumi wetu na sisi kwa kipindi hiki, ila sasa lazima tukae chini tufanye utafiti, tusikilize kutoka kwa wataalamu wetu hapa kwa kila siku wanavyotupa kwamba sawa, soko ni kubwa, tusiingie tu sokoni bila kufanya utafiti. Tukae chini tuwasikilize wataalamu wetu na tuone wanatupa au wanatuelezea ni kampuni zipi nzuri, sio tusiende sokoni bila kufanya utafiti. Sawa, foreigners tunamiliki uchumi wetu, ila bila utafiti sidhani kama tunaweza tukafika kokote. Yes, labda kwako Miss Linda, una comment yoyote kwenye weekly market report?
Oh, habari za jioni. Sijui kwa Mr.
Salama kabisa.
Zeke ni Mr. Zeke ni jioni au asubuhi?
Huku tunasema ni mixed feelings, complicated. Sasa hivi ni kweli ni jioni, sasa hivi pia ni saa 1:30 huku, lakini ukitoka nje kama ndo saa 9 alasiri. Kwa hiyo ni wewe tutaamua, unaita jioni, unaita usiku.
Habari za jioni na mchana na asubuhi.
Kwa kweli salama kabisa.
Oh, asante. Habari za jioni Mr. Day.
Salama kabisa.
Sasa. So kwa upande wangu kwenye weekly market report, nahisi hii market report kwa upande wangu ni ilikuwa the most interesting market report ya wiki kuliko zote ambazo nimewahi kuparticipate. Kwa nini? Kwa sababu naona, sorry, nanisikia? Kwa sababu naona foreigners wanaweza kuuza, wanatugaia na sisi tuweze kununua. So nimependezwa na participation ya locals ambayo tunaifanya. Locals wana more confidence kwenye market ambao ndo tulikuwa tunahitaji. Tusitegemee tu foreigners waje sokoni waweze kununua, wakati na sisi tunaweza tukanunua makampuni ambayo yamelistiwa ndani ya soko la DSE. Na kwa upande wangu nahisi naweza kuwapongeza CFEs, wanaleta impact kubwa sana sokoni kwa kueducate. Financial literacy imeongezeka sana kiasi kwamba kila mtu ana uelewa wa soko. Nafurahi kuona kwenye TikToks, kwenye YouTubes, kwenye Instagrams, nikiscroll lazima nitakutana na DSE, lazima nitakutana na CRDB, lazima nitakutana na NMB. Hata kama mtu hajui nini kinaendelea, lakini atadadisi ili aweze kujua. Atatutafuta brokers kwa sababu atasema nimesikia kwa CFE Derrick kuna kitu kinaendelea, kweli ni kweli. Kwa lazima utaendelea kumpa elimu, utamcorrect pale ambapo kama ame misunderstood the information, maana kuna wengine wanaweza kumisinterpret information, hawezi kuchukua ile information na kuweza kuidigest vizuri, kwa hiyo lazima utamshawishi. Kwa hiyo kwenye soko letu sasa hivi retailers wana nguvu kubwa, hata kama foreigners wakiuza hawatupi pressure sana, wana uwezo wa kuexchange. Nimefurahi kuona block trade ambayo nilikuwa na expect itokee. Nilikuwa nategemea nione mtu auze CRDB kwa wingi kulingana na my anticipation ambazo nimezozifanya mwanzo, ambao nilikuwa na anticipate mtu alionunua zamani sitegemea hold mpaka sasa hivi.
Nilikuwa nategemea auze a take profit kwa sababu amepata massive profit ambao inashawishi kabisa mtu kuchukua na kwenda kula na kwenda kwenye yacht, mtu kuchukua profit na kukimbia kwenye yacht. So it was very impressive. Nimefurahi kuona kitu kama hiko kwa sababu I was wondering wale walionunua zamani still hawaridhiki na 2,500, watugaie kidogo hata sisi locals na sisi tushikilie, au kama ni huyo local mwenyewe agaie na ingine ili washikilie. To another part, nimefurahi kuona block trade imefanyika out of the market, haija distract price kwa sababu block trade kama hizo ukianza kumwona mtu anaanza kuuza kidogo kidogo, kila wiki anauza anauza nyingi kila wiki mpaka mwezi mzima anauza sokoni, ingeleta big impact sokoni kwa sababu watu wangeshtuka na wangeogopa, lakini imefanyika outside, ambao ni negotiations ambazo zinaonekana mezani, which it didn't distract the market at all, ambao hiyo pia ni benefit kwa sisi kwenye market. Kwa market inaendelea kama ilivyo. Wale waliosema kuwa hii block trade itaathiri market, tuwatoe wasiwasi, block trade haiathiri market. Ni watu wanakaa mezani, labda mimi na Mr. Ezekiel aniuzie share zake za NMB, tukae mezani, labda atanifanyia kwa 7,000 sasa hivi, yote heri. So it's all about block trades kwenye hii wiki. Kwenye upande wa bonds nasubiria na mimi either watanishawishi nitoe hela kwenye money market niende kwenye bonds, lakini still kwenye bonds kwa upande wangu it is not, it is hawanipi zile yields ambazo we are expecting kuziona kulingana na the rise of interest rate. So kwa upande wangu ndo hivyo. So thank you so much retailers kwa confidence ambayo tunaweza kuiona.
Asante sana Linda kwa comment yako. Labda tungepata comment kutoka kwako Mr. Fortius kabla hatujaanza na presentation yako, chochote tuweze kupata kutoka kwenye hii weekly market report. Nadhani upo muted au tunakusikia kwa mbali.
Hapo unanisikia? Nilikuwa naona kama ina unanisikia vizuri?
Yes, hapo tunakusikia.
Okay, asante sana. Kuna changamoto kidogo ya kunaweza kuwa na changamoto kidogo ya mawasiliano, lakini natumaini tutamaliza vizuri. Hapa nipo njiani, niko Korogwe hapa, lakini nafikiri naona ishara ya wifi inaonyesha kwamba iko vizuri, natumaini tutamaliza vizuri. Labda nikienda haraka haraka kwenye, nimshukuru Ali kwa kuidadavua vizuri hii market report na nishukuru kwa positive comments ambazo Linda amezitoa, ambazo mimi kwangu taondoa ako ka positive, nitatoa comments tu bila kuwa na direction, is it negative au positive. Sasa kitu ambacho nataka kuongelea nafikiri style ya kunapokuwa na block trade kama hizi au kunapokuwa na volume kubwa namna hii, sisi tunamkumbuka Michael Burry, mtaalamu kama haya, kwamba ni muda wa kuja sokoni kuangalia, okay, imetokea volume kubwa, what is the matter? Kwa sababu inapotokea volume kubwa kuna watu wawili, kuna mmoja anaingia alafu mmoja anatoka. Sasa swali linakuwa ni kuinvestigate huyu anayeingia ameona kitu gani siku za mbele, na huyu anayetoka ameogopa kitu gani? Sasa kwa sababu imetokea wiki hii, naomba hili swali tusifanye sasa hivi, tuendelee kufanya investigation. Lakini of course tunashukuru kwamba local wanaweza kununua wakati foreigners wana exit, lakini inakuja swala jingine kwamba sasa nimekuwa sokoni muda mrefu, nimeona tukio ile ambalo sio zuri sana kwamba Most of the time locals wamekuwa wakinunua bei zikiwa zimepanda juu sana, alafu zikishuka wanauza, alafu foreigners ndio wananunua wakati ziko chini. Sasa sitaki comment zaidi hapo whether ni positive au negative, mpaka tuweze kuestablish kwamba hizi spirit zao waliofanya hizi transaction kubwa kwa sasa hivi leo CRDB na two weeks ago ilikuwa NMB, benki zetu pendwa ambazo tunaona kwamba zimebeba maono ya soko la hisa, maono ya Gen Z hao ambao wanapeleka vizuri sana hili soko. Sasa kukiwa kuna volume kubwa kwa hizo counters, lazima kufanye tuwe na further investigation. Sitasema Linda una majibu au Ezekiel au Derek, ina I'm sure hata wanao comment hapa, lazima kutakuwa na watu wanaweza kaa na some information. Kwenye vipindi vinavyokuja, nafikiri tuendelee kuhabarishana kwenye hicho kitu kwamba inapotokea tukio kubwa namna hiyo, ni vizuri kukaa chini na kutulia kwamba okay, sawa, imepita iko affect market, lakini what was the motive behind kwa watu wote wawili. Ukiweza kumpata vizuri aliyenunua akashare kidogo alichokiona, basi inaweza ikawa ni opportunity nzuri sana ya mwingine kuongezea holding zako. Sasa I'm sure kuna wawekezaji wengi sasa hivi wameanza ku hold on kwamba inawezekana kumbe hutakiwi kukaa pembeni, unatakiwa nawe uingie uendelee kuongeza mzigo wako. Hiyo ndio comment ambayo naweza nikaitoa kwa sasa hivi.
Asante sana Mr. Fortius, ili tusiende sana, tuende vizuri na muda, naomba nipandishe presentation yako. Comments zote naomba tuhakikishie leo muda tunao wa kutosha, na tutazi comment na tutazijibu zote kwa wakati. Na Linda naona anajaribu kuzijibu chache kwa na comments zote tutahakikishia leo tutaweza kuzimaliza. Yes, kwako Mr. Fortius.
Yeah, leo naona wifi inakanyaga waya leo. Karibu Mr. Fortius.
Bado sijaweza kuiona. Wakati una nafikiri ngoja nibadilishe wifi niingie kwenye bando langu. Unaweza ukawa mnaendelea kucover some of the comments wakati nafanya mabadiliko, nikiwa tayari nitawaambia.
Sawa, yes, tukipita kwenye comments kadhaa kuna ambazo naona
Labda CFE kuna moja nianze nayo, kuna moja nimeona ni interesting kidogo, nimpelekee Linda. Kuna mtu hapa anauliza ilikuwa vile comment anauliza, je, tulionunua NMB tumekosea? Ilikuwa vile comment ile Clara, kuna mtu anasema anaitwa Clarence Msafiri anasema mtu aliyenunua NMB this time amefanya makosa ama imekuwaje? Linda, unasemaje?
Clarence Msafiri ameuliza swali la uchokozi kwa sababu I pretty sure wakati ili swali ningejibu in a positive way wakati natoa ile presentation ya NMB share split, wakati price ilikuwa haija spike kama sasa hivi. Kwa sasa hivi price imefika 16,700. It is not safe. Kwa mtu ambaye ni risk taker anaweza kaingia well and good, lakini kwa mtu ambaye ni muoga simshauri kuingia sasa hivi kwa sababu price imespike to a level that ambayo ndo tulitegemea kutokea kitu kama hiki, kwa sababu before splitting watu huwa wanaikimbilia sana with anticipation that later on hawataki kugombania kabisa shares za NMB.
Wao wanataka kukaa pembeni na kuwatch kwenye market watu watafanya nini. Yani they don't want to struggle after split kwa sababu ya affordability, they don't want to struggle at all. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo wa kustruggle na kupigana sokoni after split, yeye anaweza akaingia, lakini kama mtu ambaye si mpiganaji sana na hatumii nguvu kubwa kupigana, maana kwenye soko nikimaanisha nguvu namaanisha pesa. So wakati una demand sana, wenzako wana relax, wanaendelea kukuangalia wewe unavyopandisha bei, wanajua una uhitaji. So that is the power that ambayo watu wana escape kupitia baada ya split.